Naitwa Adnani Kitwana Kondo, mimi ni diwani wa kata ya Upanga Magharibi, na hapa tulipo leo ni chuo kikuu cha MUHAS Muhimbili, na tuko hapa kwenye uzinduzi wa mtambo wa kisasa kabisa wa maji safi na salama kutoka kampuni ya Heritage, ambao ni kampuni ya wazawa na wamebuni kitu kizuri sana, ambapo wananchi sasa wanaweza wakaenda wakaja hapa wakapata maji safi na salama kuanzia shilingi 100 nusu lita mpaka lita moja shilingi 200. Kwa hiyo kwanza ningependa niipongeze kampuni ya Heritage kwa mitambo hii ambayo wameweka sio hapa tu MUHAS bali maeneo tofauti tofauti, sokoni Kariakoo, sokoni Ilala, chuo kikuu cha Dar es Salaam, na mipango yao ni kwamba wanataka waweke maeneo mengi tofauti mjini Dar es Salaam na baadaye nje ya mji wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi ningependa niwapongeze sana, ni ubunifu na kikubwa ni wazawa ambao ni Watanzania wenyewe wamebuni teknolojia hii. Kwa hiyo ni pongezi nyingi sana kwao, lakini vile vile wanaisaidia serikali ya awamu ya tano, na kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi tumeahidi kupeleka maji salama na masafi kwa wananchi. Kwa hiyo kusaidiwa hivi na kampuni ya Heritage ni moja ya utekelezaji wa ilani. Kwa hiyo wanatusaidia kutekeleza ilani na ubunifu pia, teknolojia, kuona Watanzania wenyewe wamekaa na teknolojia hii na ubunifu huu haujatoka nje, ni wa hapa hapa wa Watanzania wa kampuni ya Heritage, ni jambo ambalo linaleta faraja kubwa sana, na tungeshauri kampuni nyingine na vijana wengine na wao wangekuwa wabunifu kama vijana hawa wa Heritage wachoweza kubuni na kuleta huduma hii ya maji safi na salama. Kwa hiyo nawapongeza sana na nawashauri kwamba waendelee, wasiishie hapa. Maeneo mengi wana shida ya maji, hasa hasa vijijini. Wangepeleka huduma hii vijijini, kwamba mwananchi kijijini anaweza kupata kwa shilingi 100 maji safi na salama, ambao unaweza ukapata maji baridi, unaweza ukapata maji ya moto. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana na ni jambo la kuwapongeza wenzetu wa Heritage Company.
Majina yanaitwa Obadia Fredi Kinyerera, kiongozi wa hapa Chuo Kikuu cha Sayansi na Afya Shirikishi Muhimbili. Nipo kama kiongozi katibu wa bunge la serikali ya wanafunzi MUHASO. Kwa kweli nimefurahi sana kuona hii huduma imekuja mahali hapa kwa sababu kuna uhitaji mkubwa sana. Kampuni hapa ya Heritage Water Drinking Water. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitatusaidia sana sisi kama wanafunzi kwanza, kwa sababu kwanza gharama yake ni ndogo kiasi kwamba mtu yoyote au mwanafunzi yoyote anaweza ka afford hii gharama. Kwa shilingi 200 unajipatia maji ya lita moja, hali ambayo itakuwa imesaidia sana kwa kiasi kikubwa. Lakini pia ukiacha na hivyo, haya maji ni salama na ni safi na ni salama. Kwa kiufupi ni salama pia hata kwa afya zetu. Kwa ni maji ambayo yatasaidia kwa kiasi kikubwa sana ku maintain hata ubora wa afya zetu. Lakini pia nashukuru sana kampuni hapa kutuletea mahali hapa kwa sababu kwanza imeonyesha uzalendo. Kwanza ni kampuni ambayo ni ya Watanzania wenzetu, lakini pia naamini imetoa ajira kwa vijana ambao pengine leo hii wasingekuwa mahali hapa.
Naitwa Dr. Edwinus Liaya. Edwinus Liaya ni mmoja wa wakurugenzi wa hii kampuni. Swala kubwa lililotusukuma tuweze kuanzisha mradi ni kuhakikisha kwamba mazingira yanatunzika vizuri kabisa, kwa sababu kuna uchafuzi mkubwa wa mazingira unaotokana na hizi chupa zinazotupa mitaani. Nyinyi ni mashahidi, mnaziona kila sehemu, na watu of course wamejipatia ajira ambayo sio rasmi ya kuokota hizi chupa. Kwa hiyo tuliona kwamba baada ya tatizo la mifuko ya rambo, tutengeneze teknolojia, tubuni wazo ambalo litapunguza au litaondoa kwa polepole ili tatizo sugu la chupa za maji tupu zinazotupa mitaani. Kwa hiyo tukabuni huu mradi kwamba tutumie chupa ambazo ni za kudumu, ambazo mtu atatumia hizo hizo, atakuja na ile chupa, atawekewa maji, ataondoka, ataitunza ile chupa hivyo hivyo, na hivyo aweze akatupa ile chupa ambayo ameweza kuinunua kwa mfano shilingi 600. Kwa atapata maji, lakini muda huu atakuwa anafanya kazi ya kutunza mazingira, kwa maana atakuwa anatumia chupa ya kudumu. Kwa hivyo, kwa maana hiyo, baadaye baada ya watu wakishauzoea utamaduni wa maji hii, kwa maji kutumia teknolojia ya kisasa, watakuwa wametusaidia sana katika kutunza mazingira.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.